Msanii nani? Harmonize nao unamweka msanii. Msanii gani atuimbia nyimbo ya dem sasa hivi ana makalio? Nyimbo hizo tatizo. Hamna msanii mule. Arudi akalime tu basi.
Naitwa Laiza. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Nia TV? Mambo fresh.
Poa. Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Gabo Bato.
Hivi ni msanii gani ambaye unamkubali zaidi na nyimbo zake? Nikikwambia hapa uimbe utaimba nyimbo moja.
Kwa nyimbo hapo kwa sijui, ila wasanii nao wakubali ni watu wawili, ni wa Mitego na Roma.
Sasa unashindwa kuniimbia hata nyimbo moja?
Hapo kwenye nyimbo za sijakalile kwa sababu nawapenda hao Roma na ni wa Mitego na wanafikisha ujumbe katika jamii. Ila
Kwa hiyo mbona wasanii ni wengi sana alafu unasema unakubali wao tu kivipi labda?
hao wasanii wengine hao nyimbo zao sizielewi kwa sababu hata hazifundishi maadili. Yaani nyimbo zao sizielewi, ila ukiangalia ukifuatilia nyimbo za ni wa Mitego na Roma at least zinafikisha ujumbe kwenye jamii.
Sasa kwa nini unakikubali kitu ambacho ukiwezi kukiimba? Mimi nataka basi ungeniimbia tena.
Sasa hapa kama Zimbabwe naipenda, hata hii nyimbo ya saizi aliyotoa hii ya Roma hii mimi naipenda, maua yangu hiyo naipenda sana.
Aya, poa, fresh.
Haya sawa.
Mambo fresh.
Poa. Fresh kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Haruna Salum.
Hivi ni msanii gani ambaye unamkubali?
Diamond Platnumz.
Unamkubali yeye labda kwa kitu gani labda au kivipi?
Hata ukiangalia vitu anavyovifanya katika nchi, kuiwakilisha nchi mbalimbali, angalia performance zake, ukiangalia nyimbo zake, yuko vizuri.
Sasa mbona wasanii ni wengi ambao wanafanya vizuri?
Msanii nani? Harmonize nao unamweka msanii. Msanii gani atuimbia nyimbo ya dem sasa hivi ana makalio? Nyimbo hizo tatizo. Hamna msanii mule. Arudi akalime tu basi.
Sasa kama ukichukulia hivyo, mbona hata huyu Diamond kasema anapendwa na mademu na masera. Hiyo anamaanisha.
Tunamshabikia. Yaani madada na wanaume wote tunamshabikia yeye.
Kwa hiyo nyote mnakupenda.
Hatumpendi kivyo anavyomaanisha yeye, tunamshabikia ni yani ni wafuasi wake yani.
Wewe ni mtu wa wapi?
Mimi Kigoma.
Kumbe ndio maana unamshabikia sana.
Sio kwamba ndio kwa Kigoma. Mbona hapo Kigoma wengine ni mashabiki wa wasanii wengine?
Hamna, ndio maana unafagilia.
Sio kwa nafagilia sababu ni wa Kigoma. Hamna, ni msanii tu mkubwa. Sio ukija kuangalia kwa Tanzania hapa msanii mkubwa nani? Simon. Mwingine nani?
Kwa hiyo Alikiba unamweka wapi?
Alikiba mna msanii, mnamcheza mpira mle. Kwenye wasanii na Alikiba nao unamweka msanii. Yeye mcheza mpira.
Mimi nishaelewa sasa. Kwa kuwa wewe ni wa uko huko ndo unabeba.
Kwani Alikiba ni wa
Hata kama ndo yeye hilo ni wa Kigoma ila ndo unabeba.
Alikiba mwenyewe wa Kigoma pia. Ila Alikiba ni mcheza mpira.
Nishaelewa. Kwa kuwa yule pale naniliu Diamond anapenda sana kuvaa majeje na nyinyi mnapenda kuvaa majeje ndo mnamkubali.
Majimusi sijaivaa jeje mimi. Sijaivaa jeje. Sijaivaa jeje. Mimi navaa nguo kama navaa nguo nyingine modo nini, sijaivaa jeje.
Ndio maana sababu mumeona naniliu Alikiba anavaa modo. Watu nyote mnaovaa modo lazima mumpende naniliu Diamond.
Diamond ndio msanii.
Na Diamond akiwa shoga nyote mashoga.
Wewe astaghfirullah lazim jamani. Tumtake kwa Mungu jamani. Yaani
Au
sitaki tu shoga. Hapo sasa nikamkataa.
hampendi.
Kwenye swala hilo hiyo shoga. Mtoto wa kiume anze kuliwa jamani.
Kwa hiyo wewe ndo hivyo chaguo lako ni Diamond.
Jamani. Diamond Platnumz basi.
Unaweza ukaniambia nyimbo moja labda ya huyo Diamond?
Hapo swala la nyimbo hapo ndakuongopea.
Na nyimbo gani labda unaifahamu?
Yaani mimi kwenye kusikiza nyimbo hapo mpenzi sana labda.
Sasa unamkubali vipi na hata nyimbo yake moja uifahamu? Yaani labda uniambie tu nyimbo fulani basi. Sio uimbe.
Nyimbo ziko nyingi, sio kuimba, nyimbo ziko nyingi.
Ndio nyimbo gani labda?
Nyimbo ziko nyingi. Kwa nyimbo ya mwisho ametolea Zuena imetrend kote.
Kwa kuwa kamtaja Zuena na watu nyinyi mnapenda sana wanadada ndio umelielewa hilo.
Sio kila mtu anapenda wanawake bwana sister. Sio kila mtu anapenda wanawake. Sisi tunapenda nyimbo ndio maana umeona imetrend Afrika kote, watoto wamecheza,
Hapana, si najua ile Zuena kaonyesha mapaja nini vile nini, ndio maana umekumbuka sana Zuena.
Afu Zuena yenyewe mimi hata video yenyewe sijaangalia, nimesikiza nani? Nimesikiza tu nani audio, sijaangalia video.
Poa, fresh.
Poa sister.
Poa. Mambo fresh.
Poa, habari zako? Nzuri.
Unaitwa nani?
Mrisho Daima.
Naomba utoe sauti.
Anaitwa Daima Diamond Mrisho.
Hivi ni msanii gani ambaye unamkubali?
Mimi mwenyewe msanii. Sasa sijui kama kuna msanii mwingine zaidi yangu. Labda kusema labda East Africa na Ali tu.
Kwa hiyo labda unaweza ukaniimbia kidogo, manake nahisi una vibe, manake umetoka mbali, labda unanifuata fuata ili nione vitu vyako vile unataka kutuamsha jinsi kiasi gani labda.
Amna, mimi nawatakia tu baraka kwa wote wanaojifunza muziki. Maana sijajiandaa kimuziki, lakini ni kazi yangu. Kwa hiyo nawatakia wenyewe wabarikiwe, wawe kama sisi hivi.
Aha, sasa kama ndo kazi yako basi connection vitu kama mambo kama haya ndo connection nyingi ndo nakuwa unazipataga. Mimi naomba tu unipigie hata vitu viwili tu vichache niangalie tunafanyaje.
Na hii Scrabble, yani niko kwenye lugha ya Kiingereza, kwa hiyo Kiswahili itakuwa ni ngumu tena kuperform.
Basi unaweza ukaniimbia tu Kiingereza hivyo.
Zipo nyimbo nyingi nimekwambia sijajiandaa, ila
Sasa kama wewe ni msanii kwa nini usijiandae? Msanii popote pale anaimba.
mazingira yetu ni magumu tunayoishi
Kwa hiyo mazingira yako magumu kimaisha.
sana.
Kwa hiyo labda kwani labda ndo tushakwambia kuonekana msanii gani ambaye unamkubali, hujaniambia labda msanii gani ambaye unamkubali.
Wapo wengi wasanii Tanzania hapa, ila tunaowafahamu kama Ali, msanii wa kwanza Dar es Salaam hapa. Alafu tuna wenzetu hao tena wenye ajali kina Masogange na kina Bestinaso, wengi tu ambao tunawafahamu kwa hapa nchini kwetu.
Na labda unawashauri kitu gani labda?
Mimi nawashauri tufahamiane, tutafutane tu, tufahamiane vizuri.
Sasa kama unasema tutafutane, watakutafuta kivipi na hivyo hata hujatoa hata mstari mmoja?
Hamna, wakiniona tu hapo hapo, wakiniona kwenye mtandao wako basi watapata rekoda zangu.
Kumbe anakujuaga kazi yako.
Kazi ndio. Sijifichi yani watapata rekoda zangu hapo hapo.
Kwa hiyo akiangalia tu mambo yako yote ndio ameyaona.
Kila kitu, kila kitu.
Unatisha.
Nafikiri wewe utakuwa wa kwanza kunitangaza.
Kwa hiyo labda wakutafutie kwenye mitandao gani labda?
Hapa hapa mimi nipo international hapa hapa ITV kwenye jinsi.
Kwenye ITV jinsi.
Yani maduka ya jinsi haya.
Kwa hiyo akiusema tu International TV jinsi wanakupata.
ATC jinsi wananipata.
Kwa hiyo akisema tu msanii ambaye anahusika kwenye majinzi.
Ndio, wapo wengi, wote ni wasanii hawa.
Kwa hiyo hata yule pale mwenzako kumbe ni msanii.
Ni msanii naye Wakaole mwigizaji.
Kumbe ni msanii huyu, kumbe katuficha. Kumbe yule ni msanii mwenzako.
Ndio.
Poa bwana.
Anashukuru dada.
Poa.